Yenyewe. Hilo vipi, Mheshimiwa Kingu?
Kwanza kabisa kaka yangu Kibamba, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Mimi kimsingi kabisa kwanza niungane kabisa na audience kuwashukuru sana hawa watu wa TCD. Kwa kweli nimeisoma hii ripoti toka juzi, nikiri kwamba analysis walioifanya katika mustakabali mzima wa mambo ya kidemokrasia katika taifa letu kwa kiwango kikubwa wamejaribu kureflect reality iliyopo katika jamii yetu ya Tanzania. Hilo la nafasi kama bunge, kaka yangu Kibamba, wewe ni shuhuda. It's of recently bunge tumeletewa miswada na tumetunga sheria ambazo zingine kaka yangu Tundu Lissu amejaribu kuzieleza hapa, lakini nimsahihishe kidogo, hasa alipozungumzia swala la kwamba wagombea watapita tu, hakuna article yoyote kwenye mswada tuliopitisha bungeni ambao unatoa rumu yoyote kwa mgombea kupita bila kupingwa, isipokuwa inawezekana kwenye jimbo la Singida Magharibi kama atajitokeza mtu, hatajitokeza mtu yoyote kuchukua fomu, hakuna namna utakwenda kuwashika watu waambie njooni mchukue fomu. Mazingira yanayozungumziwa na sheria hii ni kuzuia mianya yoyote ya kutengeneza mazingira ya kuwaengua watu wanapokuwa wamechukua fomu kwa matakwa ya mtu binafsi kinyume na sheria. Kwa hiyo nilikuwa namsahihisha kaka yangu, hiyo article haipo katika sheria tuliyoipitisha. La pili, nilikuwa nataka nimchallenge kaka yangu Tundu Lissu pia, kuna kitu amekiongea. Uzuri huyu ni senior kaka yangu, ninampenda na ninajua yeye ananipenda. Kuna mahali pia amemisquote hii ripoti. Ripoti hii imesema Tanzania has recorded a growth in media freedom in the last 2 years. However, this growth still low compared to the period before 2016. Sio kulinganisha comparison ya kipindi cha utawala wa awamu ya tano na miaka miwili ya kipindi cha uongozi wa Rais Samia. This is the report. Kwa hiyo hilo pia kakangu kidogo nafikiri alikuwa ameteleza. Nirudi kwenye hoja. Nimshukuru sana Jaji Warioba. Baba, wewe ni encyclopedia ya nchi. Nimefuatilia kwa umakini mkubwa sana namna umejenga hoja. From the bottom of my heart. Mzee Warioba, wewe ni hazina kwa taifa letu. Waheshimiwa wanamdahalo, nataka niwakumbushe swala la demokrasia tusilichukulie tu kuanza kukaunti mambo ya demokrasia baada ya nchi kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Ukisoma rekodi ya taifa letu, practice ya demokrasia, misingi ya demokrasia, kama alivyosema baba yangu Mzee Warioba, imekuwa ikiendeshwa toka kipindi cha mfumo wa chama kimoja. Na nataka niwakumbushe, ninajua tunazo challenge nyingi sana kulingana na mabadiliko ya dunia, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, ongezeko la criminality duniani na mambo yanayohusiana na mifumo mizima ya kisiasa, hasa linapokuja swala la disinformation katika siasa. Mzee Warioba amesema nyakati zote tumepita kuanzia awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, tumekutana na magumu mengi kama taifa, tumevuka tukiwa wamoja. Tumekuja kipindi cha Mzee Mwinyi, tumekutana na magumu kama taifa, tumevuka tukiwa wamoja. Hali kadhalika kipindi hiki panapojitokeza changamoto, hii ndiyo demokrasia. We sit together and dialogue, tunatafuta solution ya kuliponya taifa letu. Na nataka niwakumbushe jambo moja dogo sana. Kulingana na takwimu zilizopo duniani, global statistics, sina maana kwamba kuna mwana CCM ama asiye mwana CCM anaweza akafurahia jambo la mtu fulani kuumizwa, kumuumiza mtu kwa mazingira ya kuteka, Kumuumiza mtu kwa mazingira ya kumstab, kumuua. Lakini nataka niwaambieni, tulipomaliza vita vya kwanza vya dunia, kuna kitu kiliemerge, wanafalsafa walikiita lost generation. Ukisoma historia ya baada ya vita vya kwanza vya dunia, lost generation ni falsafa iliyokuwa ikieleza namna gani watu walipitia magumu kutokana na stress na crisis baada ya First World War na Second World War, lost generation. Sasa nataka niwakumbushe wana dialogue hapa, as we are speaking today, kama taifa na dunia, lost generation tuliyoiona kipindi cha post First and Second World War ipo kwa sababu dunia inapita katika changamoto nyingi. Mmeshuhudia Israel juzi pale wametekwa watu mchana kweupe na kuuawa zaidi ya watu 1,000. I have statistics. United Kingdom, Great London peke yake wamekuwa stabbed watu 109, tena with guns. Marekani wamekuwa stabbed watu with guns 60%, watu 48,000, killing with guns. I'm not justifying kwamba ni halali watu kutekwa na kuuawa, ila nataka niwaambie tunapopata changamoto za namna hii kama taifa, let's sit together. Tukianza kunyosheana vidole, if we start pointing fingers, it is government, it is Chadema. Haya mambo ameyazungumza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ninampongeza sana kaka yangu Nchimbi, alijaribu kuonyesha. Nimemwangalia Mbowe anasema sioni taswira ya kuteka. Tunapopata changamoto hizi, Marekani juzi Donald Trump amekosokoswa na assassination and he is a contestant kwenye urais hadharani mchana kweupe. Criminality duniani imeongezeka. Uganda watu ambao wamekuwa stabbed ndani ya kipindi cha mwaka mmoja 4960 Uganda. German watu ambao wamekuwa stabbed na kuuawa with guns zaidi ya watu 214. Soma statistics za dunia. Ninachotaka kuconclude, ninachotaka kuconclude, kama taifa na ninyi mkiwa kama wazee wetu na viongozi wetu, taifa linapopita kwenye misukosuko, njooni tuitane chini, tuambiane, serikali mnakosea hapa, vyama mnakosea hapa, tunataka tujenge future ya taifa letu tukiwa wamoja, tusiligawe taifa vipande vipande.
Sawa. Ndio. Ndio.
Asanteni sana.
Asante sana, naomba mic. Naomba mic, asante. Sasa swali moja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.